Ufahamu na mashaka juu ya kusafiri kwenye muda, yani time traveling. Katika mada inayowavutia watu wengi sana ni jambo la kusafiri kwenye muda, lakini pia ni jambo ambalo nahisi lina utata au ambalo wengine wanasema haliwezekani kabisa. Baadhi ya wadau wanasema muda ni kama snapshot ambazo zimeanza kujijenga tokea ulimwengu umeanza mpaka utakapomalizika, halafu zikaliwind mwanzo kabisa, ndipo wakati ukaanza kuhesabu hizo snapshot. Kwa dhana hii ina maana kwamba matokeo yote yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja siku za usoni yamehifadhiwa katika muda hapo awali. Na hapa ndipo anaposema kusafiri mbeleni kwenye muda, yani katika future, au kurudi nyuma muda, yani past, inawezekana. Time travel. Mada ya time travel imeanza kuzuka mara baada ya Albert Einstein alipogundua theory of relativity. Nadharia hii inazungumzia uhusiano wa fizikia na mvutano katika muda, yaani muda huasiliwa na fizikia pamoja na mvuto, yani gravity. Athari hutokea wakati wa fiziki na mvuto inapozidi ama kupungua. Ili kuelewa vizuri, naomba nikupe mfano huu. Anayetembea kwa miguu masafa ya kilomita 10 pengine huchukua lisali moja, lakini anayetembea kwa gari atachukua dakika 10, na yule anayesafiri kwa kutumia ndege pengine atachukua dakika moja au sekunde chache. Hicho ndicho ambacho Albert Einstein kwa ufupi alikigundua. Wormhole theory. Lakini pia wormhole theory ikaja kuunga mkono juu ya uwezekano wa issue ya time traveling. Hii ni theory inayoelezea kwamba katika dunia kuna wormhole ambazo ni kama shortcut za kutokezea upande mwingine wa ulimwengu au katika future ya muda kwa muda mchache zaidi. Hapa ndipo wanasayansi wakapata nguvu na kusema time travel inawezekana kama kutatengenezwa kitu kinachoitwa time machine. Ili hiyo time machine ifanye kazi, lazima watu wagundue wapi inapatikana wormhole, na pengine mashine hiyo iwe na uwezo wa kusafiri kwa spidi ya mwanga, yani kasi zaidi kuliko unavyowasha tochi na kufika kwenye ukuta. Basi yakiwezekana hayo, watu wataweza kurudi nyuma ya muda kuona maisha ya zamani, lakini pia wanaweza kwenda mbele ya muda, yani kunako kesho, kama unavyokwenda Kariakoo na kurudi nyumbani. Watu wanaodai kwamba walisafiri katika muda. Kuna hadithi zinazosimulia kuna watu waliwahi kufanya hayo ama kusafiri kwenye muda. Time travel. Kuna kitu kinaitwa Grandfather Paradox. Hiki kitu kinaleta mkanganyiko na kinaweza kuwa sababu kubwa kutokuwepo kwa time travel.